Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Leo ni tarehe 16 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Kama tulivyoambia jana katika habari zetu, jeshi la M23 wengi wamepanda milima wakiwa na lengo la kuingia huko Rurambo, lakini walichokipata, ebu kisikize.
Front ilikuwa ngufu sana, front ilikuwa ngufu sana. Chizuka Kigubi, Kigubi ni carré minier kwenye wana exploite cassitérite. Wanyarwanda walikuya Burinyi kubarabara, walikuwa wengi. La fois passée ulisikia wanasema iko 17 camion njo wote walipanda vilima ya Shalashala hadi Kigubi wakakampe pale, lakini wazalendo walipashwa habari hiyo, wote wakakuwa ozage na wakaanza kuitana makweze recoin. Wote wakakuya na njo wakategatega wakamine zile njia zote. Babwana juu ni ba ignorant ba ile zone habamaîtrise bien njia, habakujua kama balisha kuwa katikati ya wenzao, njo waliwasurprendre. Anakimbia à gauche wanatire, anakimbia à droite wanatire, anapima kurudi nyuma, anaanguka mu PKM, anaenda mbele PKM na mgonga vile vile, kuwachanganyisha mpaka watu walipigwa mubaya sana. Njo hii bilan ya 85 cadavre zenye ziko ku sol ya Kigubi Chizuka. Ba Croix Rouge wanaendelea na kusione kuangalia gisi ya kuwazika, na wandugu zao wamepotea wa wengi misituni na wengine wanakamatwa mateka, na wazalendo wanakuwa kama bunyengelele mwa ile vilima, wanakuwa wengi sana, na renfort ziko zinakuya kutoka sehemu zote. Wanasema ile njia ni sherti kufe, na kama wanajiaminia watume wengine. Hapa niko na kutumia hii audio. Niko kulinye ya Kigubi fasi wanaita mbinguni, kwa ile kilima ya mrefu. Njo kwenye niko natumia hii audio. Ni mambo ilifanyika, ni muujiza wa Mungu paske walikuya wakiwa na mbini ya kubomola haut plateau ya kwenda kurenforcer wa ndugu zao kule Makageregere Maminembwe, lakini hawatafanyikiwa kamwe. Wakuye tena, vijana wako pale na wako déterminés. Tunashukuru sana afande.
Sikia nikujibia mwa sauti natuma. Mie mu génération yangu mie, mu génération yangu mie, génération yangu mie ni ya Mobutu. Nanisikia? Sijui kama washa kwa mwanaume mzima wakati yenye Mobutu anafika Kamanyola. Mimi ngosha kwa mwanaume mzima ile wakati. Kia kuinaugurer statue ya Kenya alitia Kamanyola. Nanisikia? Sijui kama walikuwa mule génération yenye basoda bantoka Kamanyola mu formation banaenda kufanya rei yabo pale mustade yetu ya Uvira pale ku ndo kusongo ndo Kimanga, ile stade yetu ya Kabumbu ya pale karibu ya nani ya Katolika. Sio mwanaume mzima mimi ile wakati. Nasikia. Frère, mimi nitakwambia au Banyarwanda tulikala nabo mzuri. Mimi nakwambia mie mwenyewe. Ausikia hiyo mzee anakuwa anaongea hapa nakwambia na baba yangu sijui nini. Mie bakwa nachungia baba yangu bangombe balikuwa 4. Bakwa nachunga familia ya baba yetu bangu baba yangu. Parce que baba yangu banafika plus kama ya 5. Balizaliwa bikuwa 5 ya 6. Bakuwa na mdogo wote na wanamke wawili. Nasikia. Manake samangombe yabo yule wanatia take famille fasi moja.
Unasikia pale mbele ya Mayamoto pale. Mimi nakwambia tulikuwa na 4 ya Banyarwanda Batusi swandi za Banyamulenge, tulikuwa na 4 benyewe wanachunga mangombe yetu. Na nasikia mzuri. Baba akienda kusoko akikuya na wazee mabikwembe, machumvi, masukari na bibi na bibi hapo. Tuliishi nabo bien sana. Mie pale kwetu Uvira tulikomala na bamoya pale. Tulikomala na bamoya, tunakomala tungali watoto wadogo, tuna maki tunacheza watoto, maki tunakomala pamoya pale kwetu Uvira Mulongo. Tulikomala hapo bien sans problème. Sans problème. Bo benyewe bakitoka kumilima huyu banakuya na ile malugika banakia ile mazoka ita mangongoro zamani. Bakona cha machungu mwa bakano cha makano ga machungu mwa bulongo hivi. Banakia na mazoka banavuka barabara wanaenda mpaka soko ya kusha mafuta. Sans paso yapo sans problème. Balishi Mkongo sans surtout watu walishi Baraka na Uvira. Banyarwanda balishi sans problème, sans problème. Sans problème. Sans problème. Hapa mu 87 nikikumbuka kama sababu mu 1987 Banyarwanda bote walijikongolaka Uvira muzima, ba jeune fille, ba jeune garçon, Uvira muzima. Je crois sikuwa naenda ba muplene mimi naka ba plene balijikongolaka parce que ilikuwa musako wa Banyarwanda bote benye biko mamilima na biko mu Uvira bote. Hapo bayakuwa vitu vya mabie malaki, bie malaki ilikuwa ni mashamba ya batu ile zamani. Unasikia? Bakajikongola bote na bale bia kwa mukersake, bako bia kwa mukersake pale. Bako tumia kofida Banyarwanda, bako tumia kofida mukersake pale. Balijikongola babiana bote frère, banaenda wapi? Banaenda Bukavu. Bukavu wanapanda wanaenda ile makotisasio yabo mpaka wapi? Wanaingia Uganda, banaenda kufanya guerre Uganda kusaidia Museveni wa kwapo. Balipigana Uganda, bakaresire Uganda, Museveni mutusi wa kwabo kaingia. Ndio nasikia ndo Banyankore kwa ndo Banyankore parce que mu niveau Uganda banajipanga Banyankore wale Batusi balikimbiliaga Rwanda mwile ya 59 60, bakimbiliaga Uganda bakana jita jina Banyankore. Batusi ya Minembwe balienda kusaidia bandugu yao kule Uganda, bakaresire guerre ya Uganda, bakarécupérer Uganda, bakatia Museveni, bakarudiaka pamoja huko. Tunaona nasikia fulani arudia, alikuwa Uganda, muarmea ya Uganda arudia, fulani arudia. Na nasikia bwana. Mu 1990 bakatoka tena bakajiregrouper tena bot tena hapo mu 1990 ilikuwa je crois kwa mwezi wa munane hivi ndio wakati Mobutu alikia kuinaugurer ile pont yake ya Kamanyola, na ile même jour ya kuinaugurer pont ya Kamanyola na président wa Burundi, wa Rwanda Habyarimana, na président wa Burundi Buyoya alikuwa iko pale pamoja na bibi ya Mobutu alikuwa pale, nani huyu nani hapa pasake nani hapa mama Bobila Dawa alikuwa iko pale tena le même jour, na ndo siku wakati mvula inashaka Uvira sana, ile mulongo tena ile mulongo ile ikausha ile kilalo ikayala ya baba nyumba pale, ilikuwa le même jour, na ndo le même jour nani Mobutu Kamanyola. Tasikia mama Mobile Dawa alifika Uvira kama huyu wake alifika Uvira, mama Mobile Dawa akafika mwa kilalo pale, akatembelea kilalo na kufanya hata 3 mois, akasema atatengeneza, akatengenezesha ile mawakati ile. Frère balijiregroupa Wanyarwanda tena bote tena wakaenda mpaka tena wapi hapo tena mpaka tena Uganda deuxième tour kwenda kufanya génocide mu Rwanda. Wakaenda Rwanda kule tukasikia bana walienda mara hiyo bote, mara hiyo walienda nabo mangombe barosha mangombe wakaenda Rwanda. Kumbe ile kwenda Rwanda ile ni Kagame akawadanganya, e bwana, siye turesire Rwanda, tukiresire Rwanda Kongo manake ile chaîne de mitumba yote itakuwa yenu. Njo kenye gouvernement ya Rwanda na Museveni tawasaidia Banyarwanda waswandisa Banyamulenge. Unaona?
Batahukumu Mufulero, Mubembe, Mukongomani wowote mwenye iko Sud Kivu na Nord Kivu, na ile pays itakuwa balkanisée. Na mwenye alikuwa anashimamia ile madossier ya accord yote ya Lemera alikuwa ni Moise Nyarugabo pamoja na nani na Ruberwa, juu alikuwa batete wa nguvu. Nasikia brasa njo vile wakaréussir Rwanda. Sa balikia mu Congo, frère, mi nakwambia balisaccager Bakongomani petit. Kama wewe ulikuwa yakuwa na mémoire ile wakati, utulize sie bwana mdogo Pesa de Paul, utulize sie. Unaona tuko tunaongea ma social media hapa, si mama, tuko na maimage mubaya sana na abo batu, petit yangu, maimage ya mubaya sana petit. Abo batu waliishi na sie muzuri sana, petit yangu, baliishi na sie bien abo Wanyarwanda swani za Wanyamulenge. Sie zamani tuko na yote na Banyarwanda, Banyarwanda abo Banyarwanda kabila mchafu, kabila mchafu, kula nyama na kufa na ngozi. Ndio tukwa na bemba si wakiana mangongoro tukala bapeti ba roro hata mwafeni tuwaenda kusokoza erwa kule. Tukwa na bayuwa ebo antake Banyarwanda ba réfugiés banaishi Minembwe na Mavyura kule kote. Frère, baliua Bakongomani balu frère. Unaona ile kwanza mimi niko na mféliciter na Luvumbu iko anarulisha Bakongomani image yenye tukumbuke gisi abo batu walituwaka, parce que sie Bakongomani tuko tunakuwa faible sana, tuko facile sana kusahau kitu. Babembe, Bafulero, Banyindu, Barega, manake sie Bakongole tuko faible sana, tunakuwa na sahau mbio mbio, frère. Vraiment ile kazi nini na Luvumbu alifanya, vraiment mimi na bana vijana ba mingi walilamuka na benye walikuwa ba génération hii ya mzee Laurent Désiré Kabila, ba ma âge ya mavenda 23 ans, 24 kwa leo, benye ba hivi nyembe ilifanyikaka hivi na washaanza kujua partir ya mambo ya Luvumbu iko nafanya. Vraiment mimi na féliciter na Luvumbu sana, frère. Baliua Bakongomani Banyarwanda, piko mamaiti za watu zingine zenye mpaka leo ziko inconnues. Hii mimi nakwambia, hapana ile kusukua nasikia kwa sauti na Luvumbu kwa naongelea. Mimi nakwambia zenye si tulikuwa tunafuata sur place. Hapana kwanza mule muplaine na Muvira na Baraka, mule Mukongo muzima bado mbele ya Kalemie ku aéroport ya nani ya Kalemie pale kufiltizafi. Mimi nikikwambia pale piko manake mamaiti zenye zilikuwa nazikiwa manake mama kumi na makumi za watu bado kule kulichimba Kalemie, kulichimba kule piko wanaita ma mass grave, makamkolo bandu, makamkolo bondo bado, makatre kwe bado kule, makama ito bado. Banyarwanda walichinjaka batu, wanakwambia ya nguvu sana. Abo retour yao kutoka Rwanda balichinja batu, habakuwa wanachagula sema huyu ni Muhutu, huyu ni Mufulero, huyu ni Mubembe, huyu ni Munyindu. Frère, bakiingia mu quartier na kuku na imbwa, ile siku haitalamika. Mimi nakwambia banachinja Banyarwanda abo leo swandi za Banyamulenge au wasanzi Banyamulenge biko inafika mafamilia ya watu, familia ya beau-frère yangu waliingia munyumba akamwambia, "Unanikumbuka? Mnanikumbuka? Ndiyo, nataka ngombe zangu zote zenye mie nibachungiaka ngombe miaka 5." Na hapo ndio alikuwa anafanya kila ngombe ikizala mtoto miwili wanampatia to kimwana, anapandisha Minembwe. Me alikiaga réclamer ngombe, frère. Batu familia basere yangu walitoa madolari kwenda kumulipa ule mtu madolari, sisi mtu jina yake hapo, balitoaka madolari kumulipa yule Mnyarwanda, na ndiko na bunduki karashi na ndiko kapitene hapo anakia na escorte yake ya ajabu hapo. Watu wanashangala, watu walilia na kulia maana kukongola madolari na mazaire yenyewe wakati kwa wakati ya Kabila kukongola kumpatia Mnyarwanda. Nasikia sie bamwa tulivivre massacre yabo batu, tulivivre yabo batu, tuna bayua abo batu. Ndio naonaka upeti bungine sale bwasmake bufe ubungine bunani busiundo bukaroti buko banaongea ongea tu buko naongea ongea mama kamasi abayu batu yenye abayu masouffrance yenye batu walipita mo contre hizo nyenzi swandi za kukoroshi za Minembwe sanzi za Banyamulenge. Sie tulisuivre massacre yabo batu petit, tulisuivre massacre yabo batu. Mi nakwambia kila siku niko na vie yangu mwenyewe, sina sababu maisha yangu mwenyewe waliuyaka kwa nanipenda sana ule mzee. Hao watu walinyonga batu, walifunga watu makamba.
Mule muruzizi ya kwetu, Ruzizi ya kufika kwenye mlaki Tanganyika ngambo ya Burundi, ili barabara kutoka ile mutonya ya kutoka nani Kamanyola kushuka, mulikuwa na yala mamaiti za Wakongomani zenye Banyarwanda Batusi swani za Banyamulenge balichinja mule muplene frère, balichinja batu ya nguvu. Muivu alikuwa parmi Muivu, namuona pale Muivu alikuwa parmi na ile massacre yote ilipatikana muplene na mule Muvira. Muivu kama unaona tuko na mwatake Muivu, haiko sema ndio anasemea Banyarwanda, hapana, parce que tunayua maaction ya Muivu. Ule Muivu ni mtu mmoja mubaya sana, na shetani Muivu namuona pale. Hapana, iko nasema Banyarwanda wanakuwa unamchukia Muivu sasa hii karoti parce que nasema Banyarwanda no, tunayua maaction ya Muivu, tunayua Muivu sisi tungali ba petit, tunayua Muivu maaction yenye alifanya hapa mu 94 hapa Muivu na mu 96. Wewe unayua, wewe Vincent unayua, unaya Bahutu benye Muivu ashachinja wewe unayua we. Muivu alikuwa parmi ile groupe yenye Kagame alituma Mukongo na abo baswandi za Banyamulenge kwenda kumana kwa take Bahutu bote benye biko munani, benye biko munani mu Sud Kivu. Unasikia frère? Cho ile baraza. Mimi nakwambia ni ajabu, nakwambia huyo mtu haiko hata mtu akusemea wa huyo Muivu haiko hata mtu akusemea frère. Hao watu walimassacrer watu wa mingi sana mu Kongo ndugu yangu. Bali massacrer peuple congolais mu niveau ya nguvu sana sana sana. Nasikia. Si watu wa kurumia wale ndugu yangu. Merci one. Ingeta, bonne soirée.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo maeneo hayo ambapo habari zinaendelea kucharachara huko kwenye milima, ambapo kundi hili la M23 la jaribu kuingia maeneo hayo, lakini wameweza kuzuiliwa vikali na kundi la wazalendo bila mchezo, na bila shaka wameweza kupata shida kubwa na shida kali. Sisi kama kawaida ni Kongo Yetu News TV, hapa ndipo tumetamatisha yale ambayo tulikuwa tumekuandalia. Hatujaenda mbali, tuko hapa. Kile tunachokuomba, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii Kongo Yetu News TV, na kuomba uweze kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sina la ziada, ili nakutakia kila la heri. Asante.